Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari the Boss Lady ameweza kuwajibu. Unajua katika pati moja ya zamani iliweza kuonekana Zari akiwa anacheza, kwa bahati mbaya akafunua nguo kutokana na utamu wa songe ambalo alikuwa anaucheza. Unajua bwana, kuna masonge mengine ambayo yakikolea bwana, unaweza kujikuta kidogo unafunua upaja unakuwa nje, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba utamu wa songe mpaka unakuja kuvua nguo. Sasa bwana Zari kwa bahati mbaya watu walimnanga na kusema kwamba Zari bwana nguo aliyovaa ya ndani haimechi kabisa na nguo ya nje. Sasa bwana Zari bwana amekuja kuwajia juu na kuwajibu wabaya wote ambao wamemnanga na kusema kwamba hiyo nguo aliyovaa ya ndani haimechi na nguo aliyovaa nje. Alivaa sketi nyeusi nje, gauni nyeusi nje, lakini ndani bwana alivaa bwana chupi nyeusi, kitu ambacho ilitafsiriwa kwamba ameboronga, au sio? Ameboronga. Sasa yeye mwenyewe akawajibu bwana kupitia Team Zari, lakini yeye kupitia Insta story yake aliweza kuweka hiyo video na kukasirika kwelikweli na kusema jamani, jamani, watu tumieni common sense. Common sense is not a common, au sio? Yani common sense is not common, au sio? Sasa akaweza kusema kwamba aliweza kuvaa kitu kama hicho, lakini haiwahusu, kwani shida iko wapi? Watu wana job, wako jobless. Anasema kwamba watu hawana kazi za kufanya na vitu kama hivyo. Akasema siwatukani, lakini nawaambia ukweli, yani imekosa kazi kiasi hicho mpaka waweze kumzungumzia vibaya. Sasa mmoja akasema my diva for life, please tell them all, au sio? Kwamba hebu mwambie bwana. Mkisema napendaga udada jamani, sasa anapendia nini? Mwingine anasema kwamba nami nitaka kuambia jana, huwezi kuvaa nguo nyeupe tena transparent na chupi nyeupe, lazima uvae chupi nyeusi. Zari kawapa cha kufungia mwaka, au sio? Hii kiashiria kabisa kwamba wale wabaya wanaosema kwamba Zari alitakiwa avae chupi nyeupe amekosea. Haya, mmoja akasema yani wanatutia aibu taifa zima, tunaonekana washamba sana, alafu wanamsema eti hajui fashion wakati wao ndio hawajui fashion. Kwa hiyo ni kama fashion jamani. Hivi drop comment yako niambie, je, kuvaa underwear nyeusi na sketi nyeupe inaenda fresh? Utadondosha maoni katika comment section. Mwingine anasema jamani anaongea vizuri. Haya, mwingine anasema kwamba kichambo cha mwaka, waambie Zari ushamba umezidi. Mwingine anasema akili zenyewe zipo sasa mama. Haya bwana. Mwingine anasema akili ziko kwenye kuchamba tu kabla hata hawajajua wanachambia kitu gani. Haya, mwingine anasema zimeenda na tozo. Mwingine anasema nimecheka kwa nguvu, mtu aje anidake maana nimesimama. Mwingine anasema kwamba you are right our boss lady, never mind about the empty things what they are talking about. They are just idle, they have nothing to do. You are a star. You are a star, it is your life, never mind. Congrats our queen. Kwamba jamani usiwamind sana, maana akili zao hazipo na wewe ni superstar, kwa hiyo wasikuchanganye. Mwingine anasema I just love this woman, life is for living, enjoy yourself for the fullest, to the fullest. Kumradhi kwamba maisha ni mafupi, kwa hiyo inabidi uenjoy mpaka upagawe. Mmoja akasema wape wape vidonge vyao wakimeza wakitema shauri zao. Hii ni taarabu ya muda mrefu sana. Mngesema wafundishe wafundishike Mama T. Wanajifanya wanajua wakati hawajui chochote, wajinga tu. Hii team Zari bwana. Mngesema kama mimi Zari si wajibu ngo. Huyo ni wewe, Zari ni Zari, halazi kiporo, yeye anachamba tu. Yani halazi kiporo, yeye ni bang to bang. Mngesema there are bigger issue to talk about. They are happening but being there that they are jobless and need content for their dry pages, they close to keep themselves busy with Zari underwear. How is that even something to make headlines seriously? Kwamba wenyewe wanazungumzia issue ambacho kitu ambacho kinachohusu kitu kilichotokea, lakini kusema kwamba hawana kazi na wanahitaji content of their dry pages, kwamba kuna page zao ziko empty, au sio? Kwa hiyo kitu hichi ni kama wamefanya kiwe headline, au sio? Haya, mwingine sema kwamba Zari kama ataki. Mwingine sema kwamba common sense is not common. Nimeisoma hiyo, that's why nakupenda Mama T.
Kwa hiyo watu wengine wanachukua vichambo huku wanaenda kimtaa mtaa huko, mtu akikuuzi unamwambia atumie common sense, sio common. Haya, mkisema mimi tu akili zangu kidogo, ila nikimwangalia najifunza kuwa imara nyakati zote za shida na raha bila kumtegemea tu. Je, nyie wenye akili nyingi mnashindwaje? Akimaanisha kwamba yeye akili zake najiona ziko ndogo, lakini watu ambao mnajifanya mna akili nyingi, kwa nini mnashindwa kumtumia Zari kujifunza? Anyway, for the woman. Mwanasema Zari wasamee mama, mengine wanajifunza kwa kusemwa, wengine wanajifunza kwa kusemwa. Mwanasema watajua wapi washamba hao, kila kitu kwao fake tu, baeleze wajue, baeleze. Ametumia lafudhi ya Kiganda. Mwanasema Wabongo bloggers have my myopic reverse stagnation syndrome, deficiency last with superiority, inferior complex deficiency. Sorry, Bongo Lions bloggers and co, no offense intended, but it's the truth. Hatari sana hapa, imetumika Kiingereza cha shule cha form 6, sema kwamba wameishiwa ile IQ ya kuweza kutoa habari. Wanasema so true, if I were Tanzania you had have recollected somewhere. This is primitivity of the highest order, kwamba huu ni ushamba wa kiwango cha lami. Wakisema how is wearing black underwear with a white dress an issue when at a time some of don't even wear underwear at all once white clothing especially trouser. Ujumbe umefika bwana. Kwamba kwani vipi kuvaa black underwear with a white dress an issue when at a time some of don't even wear underwear at all once white clothing especially trouser, kwamba kuna wengine hawavai kabisa nguo za ndani hata akivaa suruali. Mwingine sema nilichogundua wabongo ni washamba, ila mtanisamee maana ni siku ya ushamba huo. Kwani alikuwa yuko uchi? Kale kadada kasura ka mange ya asubuhi kanajua kuandama mtu. Mwingine you are correct, you are correct dude, tell them hawa teach them. Kwa hiyo wengi nasema kwamba mama wapasulie majipu huko, waelezee, wabaelezee, waelewe kwamba wanachokifanya ni ushamba. Haya, mwingine akasema wape waalishe. So hii ilikuwa ni maoni ya Team Zari kuhusiana na watu kumsema vibaya Zari kwamba nguo alikuwa ameivaa haijampendeza hata kidogo, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Zari yuko sahihi. Sasa wewe drop comment yako hapo kupitia katika Mtoto Media, lakini baada ya hapo utahakikisha na subscribe, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza utashare, lakini pia kuniambia maoni yako kwamba je, Zari atakuwa amepatia au amekosea kuvaa black underwear with white dress. Tukutane katika next.